Hapa fresh unyama. Ndio vitu vyangu.
Nyama vitu vyako. Naona kupitaga hapo tega sana.
Eti.
Vipi maelekezo?
Poa.
Maelekezo.
Maelekezo sasa sikia nikwambie. Si unajua mimi na yeye muda tujakaa nini, si unaelewa? Kwa mazingira nini nataka nikupeleke kwa blaza.
Eh?
Eh, nini sasa hujaelewa? Kwamba ila una demu.
Demu gani?
Ah, kwa sikuelewi maana sijui blaza sijui nini. Mimi nishakwambia subiria nikupeleke kwa blaza hivyo.
Unaona tatizo bado naona bado mapema.
Bado mapema una demu na nini? Basi sikuelewi.
Sio sana kuzingua. Demu gani sasa unakuangalia?
Basi tulia.
Poa basi mimi utanicheki basi.
Baridi.
Ndio hapo sana mtani au?
Kama kawaida. Mhudumu, naomba foili. Hapa kwenye mazingira blaza tunajua tena.
Ndio pasta.
Ndio. Blaza vipi?
Fresh na kwaje?
Safi kama kawaida.
Fresh.
Niambie harakati.
Namshukuru Mungu. Mambo
Sema nini? Juzi si nimekukol ile mazingira.
ya.
Kwamba tukutane ile mazingira nini? Sasa mimi na mshikaji wangu hapa.
Mshikaji gani?
Kuna mtu wangu nataka kumleta hapa.
Sikiliza, nikwambie mdogo wangu. Wewe mimi nakufahamu. Wewe una mambo mengi sana. Kwa hiyo sio unaniambia unamleta mtu alafu baadaye unaletea mtu asiyoeleweka kwa sababu wewe mambo yako ni mengi.
Nisikize blaza. Mimi nimekwambia hivi kwa sababu umri unaenda. Si unajua blaza.
Najua.
Maisha yenyewe si unayaona jinsi ilivyo tunavyoishi blaza wangu.
Naelewa kila kitu.
Eh, kwa hiyo usikonde wala nini.
Sawa, mimi sijakataa. Umri uliofikia unatakiwa kuolewa. Niletee mtu anayeeleweka. Mimi blaza yako najua dakika mbili mbele.
Nakuelewa blaza.
Kwa hiyo ukiletea mtu ambaye simuelewi, nadhani unajua kinachofuata.
Naelewa.
Hiyo imeisha mdogo wangu.
Harakati zingine?
Da, wakati ngumu sana leo. Nimetoka na chuma lakini mambo hayaendi, nimeamua nirudishe chuma nipumzishe akili kidogo.
Kwa hiyo tunaishije sasa?
Au sio wazi? Kuhusu mimi na wewe kuishi?
Au sio?
Ah, fresh, tutaishi tu.
Basi baridi, mimi naingia kwa washikaji zangu hapa.
Ah, load au sio?
Eh. Baridi basi.
Ah, poa mdogo wangu. Halo.
Halo? Oh, mama umesusa jamani.
Ah, unajua nini? Yaani kama ulikuwa kwenye mawazo yangu, nilikuwa nimekaa na kufikiria kipenzi, yani kabla sijamaliza kufikiria naona umenipigia. Mambo vipi? Fresh. Uko poa? Sasa sikia nikwambie. Unaweza ukawa free labda tukaonana leo baadaye au?
Eh. Wapi tutaonana?
Okay. Ah, wewe nitumie location tu niambie uko wapi, mimi nakuja.
Shida jamani. Poa. Ah, sawa. Hamna shida bwana, nimekumisi bwana.
Hapo. Nakupenda eh? Okay, love you.
Yaani huyu mimi nimempigia simu tangia asubuhi mpaka sasa hivi. Unajua bongo. Nimeshachoka. Yaani mbona hapa hata sipaelewi.
Siku mbili tatu atakuwa kashafika.
Yaani ananikera, yaani nikimpa mtu ahadi afu hivyo akae. Hiki kitu cha leo mbona hatari. Yaani nikija hapa nitampalaluza, nitamchamba. Hey. Usipendage mitikati ya ujinga jinga. Hata mtu unapanga na hichi anafanya hivi, unapanga na hichi anafanya na hichi.
Unajua bongo.
Ah.
Mwambie aje saa 2 anakuja saa 10.
Alafu unakuta linakuja kwa halina hata mia.
Lakini tutafanyaje?
Ndivyo ile. Tuna biashara.
Tungoje wiki aje kwanza.
Hivyo ndio wifi yako.
Unajua watu wengi kidogo tunajua tunaenda wapi.
Tayari. Leo nimechoka, nimeamka, yani leo sina mudi kabisa. Sitaki, yani sitaki ninywe. Ninyweshe kamnywesi. Hela nishazikataa.
Anambeba nani sasa wote tukilewa?
Boda boda. Unabebwa. Kwa hiyo ndio hivyo mdogo wangu. Yaani sasa hivi hela ngumu, wanaume wagumu, yani hali ngumu. Unataka nilewe hapa hapa?
Wifi yangu mimi sio anakuja saa ngapi?
Wewe na wifi yako mimi nishachoka sasa.
Ah, anakuja.
Kuna sauti.
Huyo. Ah, Wizo. Ah, huna baya.
Niambie. Vipi Mawizi?
Hujaloga wifi yangu.
Vipi?
Safi.
Shoga yangu mambo.
Twende hapa.
Mazima.
Huyu naye ukasirika.
Kitu kwanza maana nilipotoka huko ni mbali.
Ila nao umechelewa wifi yangu.
Nina kiu hatari.
Unajua unaboa eh?
Shoga yangu nisikize kwanza. Nimetoka nyumbani, nilikuwa na mazungumzo na blaza. Si unajua tena nilikuwa na kikao cha dharura. Kikao cha
Blaza.
Ana vikuku.
familia. Kama kawaida, sina mbambamba.
Blaza kijiblaza.
Blaza.
Blaza mwenyewe bangi.
Si unaona nipo na Maiwizi.
Hela hana.
Hela ana kakaangu.
Mwache shemeji yako.
Hana hela.
Maiwizi angemkubali kama hela ana.
Naona hapa udugu ushakuwa mwingi.
Aya, leteni habari.
Mnaanza kupigana kimatabaka matabaka.
Leta habari, leta habari.
Mpunga upo.
Shoga yangu, yani toka nimetoka nyumbani huko sielewi mpaka dakika hii.
Mimi hapa hata sijapaelewa. Ah, wewe mpigiaga sasa kwako.
Shoga na danga. Makuti. Safari.
Usiniambie. Bwana, kwa leo kunywa, kulewa na kila kitu.
Au iache.
Au sio?
Ah, sio shida. Wewe naachaje?
Acheni pombe kali. Wine bia. Sitaki mniaibishe.
Bwana we.
Vitu kama hivi shoga yangu hata vya kubeba.
Tukaenda pale kama hatujanywa.
Naweza nikaenda huko nisipate hata maji.
Huwa anaaibisha wenzio.
Aka. Ah, msafara wa nyani. Kwanza ushampigia, sio unanitoa hapa afu ushampanga. Kwa hiyo ndio hivyo wadogo zangu. Hata sijakusaminisha. Vipi yaliyomo yamo?
Yamo shoga yangu, unaonaje?
Yamo shoga yangu.
Ana vikuku.
Kipo eh?
Ana baa wifi yangu.
Halo. Niambie Maiwizo.
Haujalogwa.
Ndio hivyo.
Umeona eh?
Ah, hiyo staili mawizo hizo hizo sitaki.
Kwa hiyo
Nitakusamadaka tunapoenda. Safari.
Ai, nishaliandaa mapema
shoga.
Twende basi tena glasi za watu rudisheni.
tu.
Ila mimi siachi. Ningekuwa na uwezo ningepindua.
Jamani mmelipa?
Hatuendi kwa tuondokeni.
Nabeba kama ifuatavyo. Kwanza sasa wewe umelipa hivyo.
Sisi tunalipaga.
Wewe mtoto sikuwezi.
Hebu. Bebi wangu huyo.
Vipi mpenzi?
Safi.
Kama kaa.
Kawaida, mbona message zangu ujibu, simu upokei?
Sio unajua tena mazingira ya simu imeweka vibration. Konga sijasikia chochote. Vipi lakini?
Safi.
Mnaenda wapi? Mbona mshapendeza?
Tumependeza wapi hapa? Mimi tumekaa hata tuelewi.
Eh.
Kama vipi tuwezeshe tukapendeza.
Sasa hapa labda ni mazingira 1000 kama itawasogeza safi.
We kaka. Buku.
Shika kwanza. Shika kwanza hiyo, kaa nayo, sawa.
Umlete hivi. Kupendeza kote huku jamani, hivi kweli na mitatu jamani.
Jamani, mkaka mzuri kama wewe buku.
Buku. Ah, wewe kaka bwana, acha masiara bwana. Hii nini hizi? Simu, hebu subiri kwanza basi tulia.
Nini kwani? Oi, vipi rafiki yako?
Wewe.
Mbona umechukua simu ya bwana yangu?
Ah, hii sinafaa kuweka bondi.
Watusikiza sisi, unamsikiza bwanako?
Bondi inafaa hii bwana wewe.
Boss sikuelewi. Nini tena hii?
Huyu demu wako. Kanitoa huko, mimi nitoka mbali ujue. Kaniambiaje? Nina danga langu lina mahera. Sasa yaani hapo unapofika unanipa buku na kwa sikuelewi.
Sasa kwa mimi mliniandaa. Mimi nimetoka zangu kwenye mazingira yangu naenda kwenye mambo yangu.
Ah, mimi sijui. Wewe ushakuona hapo watu wanaanda na barabara.
Hebu leta hiyo simu kwanza.
Ah, kawe koma wewe.
Hebu mwambie rafiki yako.
Twende.
Twende.
Safari ipo hayo.
Oa.
Bye. Bye, Shem.
Bye shemeji.
Mwah.
Sasa mbona kama hivyo sielewi. Oa wewe mamtu. Rudi na simu bwana yo.
Bi, unajua kwamba mpenzi wangu nakupenda sana. Unajua ni jinsi gani ninavyojitoa katika kuwekeza katika kimapenzi, katika jinsi ya kutunza. Nawekeza muda wangu pamoja na fedha. Unajua mimi sina shida ndogo ndogo za kodi.
Okay.
Pesa zangu nyingi ninazozipata huwa nakutunza wewe, kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu.
Asante.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama hutojali mpenzi, leo nipe muda kidogo nispend na wewe. Nilikuwa nahitaji leo niwe pamoja na wewe.
Hapana, hiyo haiko sawa.
Kwa nini haiko sawa mpenzi wangu?
Mimi siko sawa, nipo kwenye siku zangu. Kwa hiyo wewe nivumilie tu, kwa sababu sichukui muda sana, kama hivi siku 4 5 itakuwa sawa.
Unajua mimi sawa, nimekuelewa, lakini unajua mpenzi unaniumiza kihisia sana.
Utaniacha kwenye mateso makali sana.
Serious, wewe kuwa tu mvumilivu. Itachukua muda, itakuwa tu sawa.
Sasa haina shida. Mimi nitasubiri mpaka utakapokuwa sawa.
Ina maana ulishindwa kuvumilia? Eh? Hujui kama huyu shoga yangu? Vanessa, haujui kama huyu ni shemeji yako?
Mimi hujawahi kuniambia.
Anyway, nasikia kipenzi. Naomba unisamehe.
Anyway, rudia, pikipiki imepita. Anyway.
Anyway, nakuomba kipenzi unisamehe. Imejitokea bahati mbaya, wala haiwezi kujirudia. Naomba uende.
Hivi nilichokisikia ndo nilichokisikia au?
Ina maana uelewi nilichokwambia? Naomba uende.
Wewe naomba usinifokee. Imetokea mara?
Si uende?
Nenda.
Sijaongea na wewe.
Naomba uende. Tutakuja kuongea.
Wewe huwezi kuniendesha mimi kiasi kama hicho. Hujawahi kunitambulisha kama wewe una demu wako. Na huyu hajawahi kunitambulisha kwako hata siku hii. Yaani leo itokee tu from nowhere ati imetokea mara moja. We! Acha kucheza na akili yangu, sawa? Eh? Wewe kaa ongea na mtu wako vizuri. Yeye ndo kanifuata mimi, mimi sijamfuata wewe. Excuse me.
Kipenzi, najua nimekukosea sana. Najua nimekuumiza hisia zako. Hii ni bahati mbaya imejitokeza. Naomba unielewe basi. Naomba sana kipenzi changu. Imetokea nimeteleza. Naomba nisamehe, sijirudii tena.
Mambo, uko poa?
Safi vipi? Poa.
Nimekumisi mamtu.
Sasa unashinda mimi nikutumia.
Kwa tunafanyaje sasa?
Fresh tu. Jana naona kupigia simu upokee simu zangu.
Aja ngoja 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 full unajua.
Hehehehehehe.
Ah, mama mtu.
Mama mtu nini? Wewe si umeniaga, umeniambia unaenda kubadilisha nguo. Kwa hiyo umeenda kubadilisha nguo mara iko hapa, si ndio?
Hamna, mimi kwa pesa zangu hivi hivi.
Kupita zako kichocholoni.
Hamna kwa
Vanessa, vipi yani inakuwaje hapa?
Sasa cha ajabu hapa kitu gani shoga yangu? Mimi napita zangu.
Yaani kwa hiyo kwa hiyo cha ajabu hujakiona. Kusimama na mwanaume wangu eneo kama hili.
Sijaona cha ajabu. Mimi napita zangu shemeji kanisimamisha. Mimi nifanyeje jamani?
Hivi subiri kwanza niambie. Mnacheza na akili yangu. Eh?
Shemeji, nilikwambia tu.
Mnacheza na tulia, Vanessa tulia. Umenisahau?
Hamna.
Umenisahau?
Sawa mama mtu.
Hujanisahau eh? Basi sawa.
Sasa unaenda wapi?
Kwa hiyo
Ah, hapo mbona kushanuka hapa. Wewe pita hivi nipite hivi. Tunaonana baadaye.
Haya, kwa bye.
Oh, my Weasel, vipi? Vipi, mbona huzuni? Nini shida? Imekuwaje? Subiri basi kwanza. Subiri, subiri, subiri. Subiri. Ehe, imekuwaje? Nihadisie kwanza. Nini shida?
Huwezi amini nimetoka nyumbani. Nimemkuta kaka yako na Vanessa.
Na nani?
Vanessa.
Ehe, ilikuwaje?
Nimeongea naye, akamfukuza yule Vanessa. Leo kaniomba msamaha.
Kwa hiyo ukamwambiaje?
Nilimkubali tu.
Umemkubalia? Vanessa, kwa nini anakuwa hivi lakini? Hivi unajua kwamba mimi mwenyewe Vanessa nimemfuma na mali? Unaelewa hiyo?
Hadi wewe alishafanya vitu kama hivyo.
Eh, ndio.
Itakuwa ndo tabia yake.
Ndo tabia yake shoga yangu. Kwa hiyo usijali Maiwizo, sawa?
Mimi siwezi kukubali.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tumkomeshe.
Sasa sikia. Vanessa si anapenda pombe, si ndio? Usijali shoga yangu. Mimi kuna hela yangu naisubiri. Nikipata tunampigia simu, akija baa tunamnywesha pombe, yani kitaeleweka kama chupa, kama viwembe tutampa. Afadhali nimekukuta bro. Shwari. Ukuta bro.
Vipi, kuna shida gani?
Hivi bro, nilichokisikia ni masikio yangu au?
Umesikia nini bwana?
Wewe bro, Wizo kaniambia kwamba kakufuma na Vanessa.
Mimi mbona wifi yako Vanessa niko naye sawa. Sikiliza mdogo wangu, hicho kilichotokea ni kweli. Wewe unajua kabisa mimi Vanessa simkubali, namkubali sana ni wifi yako. Kwa hiyo ni sasa na ajali tu kilichotokea, na nimeshaongea na wifi yako kila kitu tumeamaliza.
Sasa we blaza, ina maana hujui kama yule pale si mshikaji wetu? Eh? Hivi blaza unamjua Vanessa vizuri wewe? Eh? Ile sogodo blaza yangu, nadhani unaelewa hapa mtaani, watoto wa mtaani hapa. Si unaelewa blaza? Sema umefeli.
Okay sister, nisikize dada yangu, ni kweli unachokiongea, lakini ndio maana nakwambia kilichotokea ni sasa na ajali, hakitajirudia tena.
Ehe.
Na ndio maana nimekaa na wifi yako tumeongea, tumeyamaliza.
Kwa hiyo una uhakika. Sema blaza, unaona mimi mipango yako nakustendia ila ya kwangu unanikazia.
Bibi, mbona kuangalia?
Mimi mwenyewe simuelewi. Kaniangalia na maana nimwangalie.
Mnajuana au?
Hapana, mimi simfahamu.
Mbona kuangalia sana? Eh?
Mwenyewe simfahamu. Maana kaniangalia na maana nikamwangalia.
Au mnajuana nyinyi?
Sasa mimi nimfahamu yule.
Hata kuangalia angalia mijicho.
Ah, kwanza hapa hata sielewi mazingira sio rafiki.
Unaogopa nani?
Ah, namuogopa.
Kwa hiyo bibi, mbona kuangalia sana?
Simuelewi. Kaniangalia maana mimi nimwangalia.
Mnajuana?
Nashukuru fahamu bro.
Kwa hiyo dada, huyu mtu ndio uliniambia kwamba utamleta kuja kumtambulisha kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo huyu ndio unataka kuoe.
Eh.
Wewe unaona huyu ni mwanaume sahihi kwako kweli?
Eh, ni sahihi.
Hapana, nisikilize mdogo wangu.
Mhm.
Unajua wewe mahusiano bado hujayajua.
Wa
Sio kila mwanaume unayekutana naye ni mtu sahihi kuwa mumeo. Huyu kijana hafai. Mimi namfahamu. Alafu umeniletea kijana, mtu anakuja amevaa nguo kama hii kaptula chupi. Yaani mimi niko nyumbani nimevaa hivi na yeye anavaa hivi, kwa hiyo ndio umekuja kunitambulisha?
Kwa hiyo kaka, nikuulize, wewe unaangalia mavazi, unaangalia mtu na tabia zake?
Hapana mdogo wangu.
Mm.
Nisikilize. Nikikwambia hivyo ina maana namaanisha huyu hakufai, tabia zake mimi nazijua.
Unazijua, unazijuaje? Sijakuelewa.
Wewe najua hujanifahamu vizuri. Huyu kijana namfahamu kuliko unavyomfahamu. Alafu isitoshe, sio kila mwanaume unaokutana naye barabarani ndio mwanaume anakufaa wewe kuishi naye.
Mwana mimi brother nakujua wewe.
Ndo chaguo langu.
Vizuri tu nakujua kuliko hata wewe.
Umeona? Yaani huyu anaanza kubishana. Umemleta leo mgeni, anabishana na mimi.
Sikilizeni. Sijawaita hapa kwa ajili ya kubishana. Sawa? Nimekuita hapa kwa ajili ya utambulisho. Kaka, huyu ndo mpenzi wangu, ndo chaguo langu. Sawa?
Kwa hiyo wewe unataka kweli unampenda kijana uishi naye.
Eh.
Lakini kumbuka nimekwambia hakufai. Mimi nakutengenezea njia nzuri.
Kwa hiyo kaka, wewe humtaki.
Sio kwamba simtaki. Huyu hakufai wewe kuwa mume.
Basi kama unaona Maliki hanifai, nioe wewe.
Dada umepitiliza mipaka.
Yeah.
Aso nimepitiza mipaka.
Ni matusi ya.
Kwa nini humtaki Maliki?
Kwa dada, mimi na wewe tunaweza kuwa tukawa mtu na mkewe kweli?
Nioe wewe, niishi na wewe. Eh, kwa nini humtaki Maliki?
Kwa hiyo mimi niishi na wewe. Huoni kama matusi?
Eh, uishi na wewe kwa sababu hutaki.
Dada, umevuka mipaka.
Sio mipaka kakaangu, nakuheshimu.
Amekwambia ukweli. Amekwambia fact yani.
Nilikwambia na nikakuelekeza ukakubali. Sasa hivi unaniambia sijui tabia, sijui nini, sijui mavazi, sijui nini.
Sasa sikiliza. Wewe unamhitaji huyo kuoa.
Eh, ndo mpenzi wangu.
Kijana, unataka uishi na dadangu.
Mm. Yeah, naona nimekuja hapa nifika hapa.
Okay, nisikilize. Dada, hili jambo niachie mimi, nitalifanyia kazi, nitazungumza, hamna kitakachoharibika. Si umesema unampenda sana?
Ndio.
Wewe nisikilize sasa. Hapa cha kufanya, mtaoana na huyu kijana, ila kwa sharti moja.
Sharti gani bro?
Hii nyumba ni ya kwangu mimi, sitaki huyu mwanaume wako mje kuishi hapa kama anakuoa kweli. Hii nyumba ni ya kwangu mimi, sihitaji huyu mwanaume aje kuishi hapa ndani. Kama atakuoa, mkatafute sehemu za kuishi.
Haina mashaka. Je, wewe?
Subiri, kwa nini kaka?
Mimi kama kaka ndo nimeshazungumza kwamba haumwezi mkaishi hapa na mumeo. Utakapofunga ndoa sawa, lakini mumeo ana kwake, ana maisha yake, mpaka anakuoa, ina maana mnaenda kutengeneza maisha yenu.
Kwani hapa si nyumba yetu, si ya familia? Wewe si una chumba chako na mimi na chumba changu.
Kwa hiyo mnatakiwa mkatengeneza maisha yenu ukaishi kwa mumeo.
Okay, hamna shida.
Basi sawa, hamna shida.
Karibu sana.
Ah, asante bro.
Haya, kwa hiyo kaka. Haya.
Samehe mpenzi wangu, simu yako hiyo.
Hamjaiharibu.
Hapana, angalia.
Sasa hebu sikie. Jana ndo nini kile ambacho mmefanya pale?
Na mimi nimefanyaje? Kwa mashoga zangu wajui wale waluwalu.
Hujui ulichofanya? Kabisa?
Ndio.
Yaani wanachukua simu yangu, unaangalia, mnaenda kulewa, sijui simu inaenda kuweka bonde. Yaani kabisa naona unafuatana nao. Yaani akili zako nazo zimekuwa kama wao yani. Uelewi, unisikilizi,
Kaka, mimi wale nishagombana nao kwanza. Sitaki.
utapotea. Si unanielewa? Tafuta marafiki ambao wanaeleweka, sio marafiki ambao waluwalu, yani akili zao yani.
Mimi nishakwambia nishagombana nao, nimerudi kwako. Mimi wale tena sio marafiki zangu, siwataki tena, watanipoteza. Nimejirudi kwako mpenzi wangu, nisamehe.
Na mimi nishakusamehe ila mimi ndo nakwambia yani marafiki kama wao achana nao. Sawa? Achana? Achana nao, sawa? Kwa hivyo gombana nao ndo kakumbuka kwamba nina mpenzi. Ila jana wakati mnachukua simu kukumbuka kwa pale umemwacha mpenzi wako.
Sana usinisamehe.
Wewe hujui kama mimi ndo nafanya madili yangu?
Acha mambo hayo, sawa? Badilika. Mimi nakupenda, sitaki uwe kama watu wengine. Badilika. Si unaelewa? Umekula?
Yeah.
Unasubiri nini sasa? Unataka ufe au? Eh? Unakula nini? Nimpigie mtu wa chips alete. Au unataka tukapike? Ndani kuna nyama pale. Nilichukua jana nimeshindwa kula na waza ni mawazo mengi mengi. Tukapike, si ndio?
Yaani ndani nitakwambia.